Kipindi hiki cha Tunatekeleza kimeletwa kwenu kwa udhamini mkubwa wa TANESCO, TANAPA na NSSF.
Naam, karibu sana katika kipindi cha Tunatekeleza. Tunakukaribisha na tunafurahi kwamba umejiunga nasi katika siku hii ya leo. Kukuletea kipindi hiki ni mimi Asia Muhidin nikiwa na mgeni wangu hapa kutoka Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Huyu ni katibu mkuu ambaye yeye eneo lake la kujidai ni katika masuala ya ujenzi. Ni Mhandisi Joseph Nyamhanga. Kwa niaba ya wote ambao wanakuletea kipindi hiki, lakini vile vile wadhamini wetu ambao umetudhamini kwa udhamini mnono kabisa, TANAPA, TANESCO pamoja na NSSF, nasema karibu sana. Karibu kwenye kipindi.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Tuko kwenye kasi ya hapa kazi tu. Wizara yako na hususan eneo lako la kazi la ujenzi lina majukumu makubwa sana, ikiwemo kusimamia, lakini vile vile kuboresha na kujenga miundombinu hapa nchini. Unaelezeaje utendaji kazi katika kasi hii ya hapa kazi tu, hususan katika huu mwaka mmoja?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Sisi upande wa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano na hususan sekta ya ujenzi tumeanza kwa kasi kubwa ili tuweze kuendana na kasi ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo tunaendelea na utekelezaji wa miradi mbalimbali ya barabara, vivuko, nyumba na majengo ya serikali na pia viwanja vya ndege na maeneo mbalimbali ambayo yanahusu sekta ya ujenzi. Kwa hiyo tunaendelea na kasi ya Mheshimiwa Rais ili tuweze kufikia azima au kutekeleza malengo ambayo tumepangiwa.
Naenda nayo kadri kipindi kinavyozidi kuendelea. Tukianzia na mwaka huu, mwaka mmoja uliopita, ni miradi mingapi ambayo imetekelezwa ambayo pia imekamilika katika mwaka huu uliopita?
Katika kipindi hiki cha mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya tano kuanzia Novemba mwaka 2015 mpaka Novemba, mwanzo mwa Novemba 2016 tumekamilisha miradi mingi ya barabara. Kwa mfano katika eneo la barabara miradi ambayo imekamilika kabisa ni miradi 15 ambayo naweza kutaja baadhi. Kwa mfano tumekamilisha mradi wa miundombinu ya mabasi yaendayo haraka katika jiji la Dar es Salaam kutoka Kimara mpaka Kivukoni, ambapo pia na matawi kutoka Kariakoo kutoka Faya mpaka Kariakoo na pia kutoka Magomeni mpaka Morocco. Lakini pia katika tumekamilisha ujenzi wa daraja la Kigamboni ambalo kwa sasa hivi inaitwa daraja la Nyerere na limeanza kutumika mwezi Aprili mwaka huu. Tumefanya pia kwa ajili ya Dar es Salaam upanuzi wa barabara kutoka Morocco mpaka Mwenge kwa kilomita 4.3. Na utakumbuka hii mradi huu umetekelezwa kutumia fedha ambazo zilikuwa zitumike kwa ajili ya sherehe za uhuru mwaka uliopita, sherehe za uhuru wa nchi yetu Disemba mwaka jana. Kwa Mheshimiwa Rais akaamua fedha hiyo ambayo iko takriban shilingi bilioni 4 tumike kwa ajili ya mradi huo, na kwa eneo wenyewe umeshakamilika. Lakini kwa nchi nzima pia tumeshakamilisha miradi mingi ya barabara. Mfano katika ukanda wa kusini, kwa maana kutoka Tunduru Mangaka mpaka Mtambaswala kilomita 202.5 zote zimekamilika kujengwa kwa kiwango cha lami. Lakini pia kwa ukanda huu wa kusini kutoka Tunduru mpaka Namtumbo kilomita 193 karibu zote zimekamilika kasoro kilomita kama 20 tu kati ya eneo linaitwa Kilimasera na Matemanga, kwa hiyo ambayo itakamilika kufikia mwishoni mwa mwaka huu. Kwa hiyo kwa ukanda wa kusini kufikia mwisho wa mwaka huu au mwanzoni mwa kesho tumemaliza barabara yote ya kutoka Mtwara kupita mkoa wa Lindi mpaka Ruvuma kwa barabara mpaka Mbinga kwa kiwango cha lami. Lakini pia tumeendelea kutekeleza miradi katika maeneo mengine, miradi ambayo imekamilika. Mojawapo ni kutoka barabara Tabora kwenda Nzega, sasa sehemu ya Puge mpaka Nzega. Tumekamilisha pia mradi wa barabara kutoka Bariadi mpaka Lamadi kule mkoa wa Simiyu. Tumekamilisha pia miradi Katika maeneo mbalimbali. Kuna miradi mikubwa ambayo mingine imefikia karibu 90%. Wanaweza kutaja michache ambayo mingi itakamilika katika mwaka wa fedha. Na kwenye ukanda wa kutoka Tabora, kutoka Dodoma mpaka Babati, kuna miradi kadhaa ambayo inaendelea kutoka Dodoma mpaka Mayamaya. Kufikia mwezi ujao tutakuwa tumekamilisha kipande hicho.
Kwa hiyo Katibu Mkuu, hiyo ni miradi ambayo ya barabara inaunganisha wilaya au makao makuu na mikoa,
Yeah.
ndio miradi hiyo labda
Niseme ni miradi ya kuunganisha. Kwa mfano nimeanza na miradi ya kupunguza msongamano wa magari katika jiji la Dar es Salaam, lakini miradi pia ya kuunganisha mikoa na mikoa, lakini tuna miradi pia ya kuunganisha nchi yetu na nchi jirani, lakini pia miradi au barabara ambazo zinaenda katika maeneo muhimu ya kiuchumi katika nchi yetu.
na nchi jirani. Katika malengo ambayo mmejiwekea kwa mwaka huu mmoja, mnaweza kusema katika hiyo miradi ambayo umeitaja ambayo tayari imeshakamilika, mnaweza kusema mmefikia asilimia ngapi?
Kwa mwaka huu kwa kweli naweza kusema tulikuwa tumepanga awali tukamilishe miradi kwa mwaka, normally huwa tunakamilisha miradi ya kilomita kama 500 hivi, lakini kwa kipindi cha mwaka mmoja miradi ambayo nimetaja ambayo mingi iliyokamilika ni kilomita 633, lakini ambayo inategemea kukamilika hivi karibuni na yenyewe ni karibu kilomita 980. Kwa hiyo ukijumlisha ni zaidi ya kilomita 1600 ambazo kufikia Juni mwaka kesho katika mwaka wa fedha tutakuwa tumekamilisha miradi yenye urefu karibu kilomita 1600, lakini na kuanza pia mingine mingi kuanza utekelezaji wake, ambayo mingine tayari tumeshaanza utekelezaji wake. Kwa tukipata muda pia nitaitaja baadhi ya miradi hiyo.
Kuna hili la mabasi yanayokwenda kwa mwendo haraka, miundombinu. Awamu ya kwanza kama ulivyosema tayari imeshakamilika. Awamu ya pili ambayo itajumuisha barabara za Kilwa na Mwalimu Nyerere. Huu mpango umefikia wapi au unaanza lini na unakamilika lini?
Yes. Asante sana. Katika kipindi hiki cha mwaka mmoja pia tumeendelea maandalizi kwa ajili ya kuanza awamu ya pili na ya tatu, na pengine tena tunaenda awamu ya nne ya miundombinu ya kwa ajili ya mabasi yaendayo haraka, ambayo awamu ya pili itakuwa ni barabara ya Kilwa kutoka katikati ya jiji mpaka Mbagala, lakini pia itahusisha barabara ya Chang'ombe na barabara ya Kawawa, kwa maana kutoka ile njia panda ya Chang'ombe mpaka Magomeni ili kuunganisha na awamu ya kwanza. Lakini awamu hii ya pili ya mradi wa BRT itahusisha pia ujenzi wa flyover wa barabara juu katika eneo la Chang'ombe na kule Uhasibu. Lakini awamu ya tatu, niseme tu awamu ya pili hiyo inagharimiwa na ADB na tayari tumeshapata mkopo kwa ajili ya mradi huo. Kwa sasa hivi kinachofanyika ni kuanza kufanya taratibu za kumtafuta mkandarasi kwa ajili ya ujenzi. Awamu ya tatu itahusisha barabara ya Nyerere, lakini pia barabara ya Uhuru kwa kutoka katikati ya jiji mpaka Gongo la Mboto. Hiyo nayo sasa hivi tumekamilisha, tuko katika hatua za mwisho za kukamilisha mazungumzo na Benki ya Dunia kwa ajili ya kufadhili awamu hiyo. Lakini tumeanza kufikiria pia awamu ya nne ambayo itatoka katikati ya jiji la Dar es Salaam mpaka Tegeta. Kwa hiyo tukimaliza awamu zote nne, itakuwa barabara zote kuu ambazo zinatoka au kuingia katika jiji la Dar es Salaam itakuwa zina miundombinu ya mabasi yaendayo kasi, na kwa kiasi kubwa itapunguza sana msongamano wa magari katika jiji la Dar es Salaam, na pia itawezesha watu ku move kirahisi kutoka eneo moja kwenda jingine katika jiji la Dar es Salaam.
Na mmejiwekea muda gani kukamilisha miradi hiyo?
Kwa awamu ya pili ambayo itakuwa kutoka katikati ya jiji mpaka Mbagala, na awamu ya tatu kutoka katikati ya jiji mpaka Gongo la Mboto kupitia barabara ya Nyerere, tunategemea kufikia 2020 tutakuwa tumekamilisha awamu hizi mbili, yaani ya pili na ya tatu. Na ya nne tutakuwa tumeianza, na yenyewe ni rahisi zaidi kwa sababu tayari kuna njia ya kujenga mabasi yaendayo haraka katika barabara ya Bagamoyo. Tumeacha eneo katikati, kwa hiyo na yenyewe ikianza haitachukua muda mrefu.
Umetaja miradi mingi sana, ile ambayo imekamilika, lakini ile ambayo inatekelezwa na inatarajia kukamilika na mipango ya baadaye. Ni miradi mingapi ambayo inatumia fedha za ndani, na unaweza ukataja kwa asilimia, na mingapi ambayo inatumia fedha za wafadhili? Kuna wafadhili wachache ambao umewataja.
Yeah. Niseme sekta kwa mfano barabara ni eneo ambalo serikali pia inachangia sehemu kubwa katika kutekeleza miradi hiyo. Kwa siku za karibuni ilikuwa karibu 70% ya miradi yote ilikuwa inagharamiwa na serikali, ambayo 30% ndiyo ilikuwa inagharamiwa na wafadhili mbalimbali. Kwa hiyo pasenti huwa inabadilika kidogo, lakini iko kwenye 70 inagharamiwa na serikali na 30% inagharamiwa na washirika wa maendeleo mbalimbali. Na kwenye barabara, mshirika mkubwa wa maendeleo ni Benki ya Maendeleo ya Afrika, lakini pia tunayo Benki ya Dunia na wafadhili wengine kama serikali ya Japan, Korea sasa hivi wameingia, na wengine Abu Dhabi Fund na wengineo.
Bado tuko kwenye swala la ujenzi. Awali umesema kwamba katika miradi uliotaja ni ile ambayo inaunganisha wilaya na mikoa, lakini vile vile ni ile ambayo inaunganisha Tanzania na nchi nyingine. Uharaka wa utekelezaji wa miradi hii ukoje? Kwa sababu mipango ilikuwepo muda mrefu, lakini labda nikwambie, natokaje Lindi kwenda kwetu Kigoma kwa kutumia gari dogo?
Sasa hivi hilo linawezekana. Siku za nyuma, nakumbuka Mheshimiwa Rais wakati akiwa waziri wa ujenzi amewahi kusema watu watatoka Lindi mpaka Mwanza, Bukoba kwa taksi. Sasa hivi inawezekana. Lakini sasa hivi nilivyoeleza mwanzo tulipokuwa tunaanza, tumekamilisha sasa kujenga barabara ya lami kutoka sasa hivi karibu tunaunganisha barabara ya lami kutoka Mtwara, Lindi mpaka Songea, na kutoka Songea kwenda kupitia Njombe, Iringa, Njombe mpaka Mbeya mpaka Sumbawanga kuna lami. Kwa sasa hivi sehemu ambazo tunaweka mkazo iweze kutoka kwa taksi ukafika Kigoma, sasa hivi tunaweka nguvu kubwa kwenye ukanda wa magharibi ambayo ni kujenga barabara kutoka Mpanda mpaka Uvinza, ni Kigoma, Kidahwe mpaka Nyakanazi ambako kuna lami unaunga kwenye Central Corridor. Kwa hiyo kwa kipindi cha muda mfupi tutakuwa tumeweza kuunganisha ukanda wa magharibi. Na sasa hivi tunaanza kujenga barabara ya lami pia kutoka Mpanda, tuseme Tabora mpaka Mpanda, ambayo pia tumepata ufadhili wa ADB kwa barabara yote kilomita 360, na kutoka Manyoni Tabora mpaka Kigoma sehemu nyingi sasa tumeshaweka lami na kuna vipande vichache ambavyo vimebaki. Tuna mipango ya kukamilisha vipande hivyo ambavyo ni kwa mfano ni kutoka Chaya mpaka Nyahua, halafu na hapo katikati kuna sehemu za kutoka Chagu mpaka Kazirambwa na pia Uvinza Malagarasi. Kwa hiyo baada ya muda mfupi tutakuwa tumeunganisha pia barabara kuunganisha mikoa ya Singida, Tabora na Kigoma, na pia mikoa ya Rukwa, Katavi na Kigoma, na kuunganisha kwenda mkoa wa Kagera. Kwa hiyo sasa hivi nguvu kubwa tunaelekeza kwenye ukanda wa magharibi ambao hatujakamilisha, lakini maeneo mengi tumeshakamilisha sasa kujenga barabara za lami kuunga mikoa na mikoa na pia na nchi za jirani.
Tuje kwenye takwimu. Hii miradi ambayo tayari imeshakamilika na ambayo hususan ile ambayo imetumia fedha za ndani, ni kiasi gani ambacho kimeshatumika hivi sasa mpaka hivi sasa cha fedha
Kwa kipindi hiki cha mwaka mmoja, labda nizungumzie kipindi hiki cha mwaka mmoja, kwa upande wa sekta ya barabara, sijazungumzia miradi mingine, tumetumia jumla shilingi trilioni 1.52, yani maana yake shilingi trilioni 1 na bilioni 520 kwa ajili ya miradi mbalimbali ya barabara ambazo karibu bilioni 827 imetoka kwenye mfuko mkuu wa serikali, bilioni 485 imetoka kwenye mfuko wa barabara na bilioni 208 imetoka kwa washirika mbalimbali wa maendeleo.
cha mwaka mmoja? Ndio.
Hizo ni fedha nyingi, na serikali imekuwa ikijitahidi kukusanya mapato, kubana matumizi kwa ajili ya maendeleo kama hayo. Lakini mnahakikishaje wale wahandisi ambao mnawakabidhi kazi ya kusimamia makandarasi au wakandarasi wanaopewa mikataba hii ya kujenga barabara wanahakikisha kwamba barabara hizo zinajengwa kwa kiwango kinachotakiwa?
Asante sana. Kwanza, usimamizi wa miradi mbalimbali ya miundombinu inakuwa na level tofauti. Sasa kunakuwa na mkandarasi anayejenga, lakini sisi kama wizara au TANROADS ambao ndio wanatekeleza kazi siku kwa siku, wanaweka pia mhandisi mshauri ambaye anakuwa consultant, anamsimamia contractor kuhakikisha kwamba kazi inayofanyika inafanyika kwa ubora unaotakiwa. Lakini pia kama wakala wa barabara pia wanao wajibu wa kusimamia kuhakikisha kwamba consultant na pia na contractor anatimiza wajibu wake. Na sisi kama wizara pia tunafuatilia, tunafanya monitoring kuhakikisha kwamba TANROADS kama wakala ambao tumewapa kazi ya kusimamia barabara wanatimiza wajibu wake, lakini kuhakikisha kwamba pia consultants kunakuwa site na makandarasi wanatimiza wajibu wao. Kwa hiyo tuna levels tofauti tofauti za kusimamia kuhakikisha kwamba mikataba inatekelezwa kwa kulingana na gharama ambayo imekubalika kimkataba, lakini kuhakikisha pia kwamba kazi inakamilika kwa muda uliopangwa kulingana na mkataba, lakini pia na ubora, kitu cha muhimu tena ubora wa kazi, kwa kuhakikisha kwamba kazi inafanyika kwa ubora ambao umekubalika kimkataba.
Lakini Katibu Mkuu, wakati unazungumza hayo, imeshuhudiwa mara kadhaa barabara zinajengwa chini ya kiwango, alafu zinakuwa zinasimamiwa na wahandisi kutoka katika wizara yako. Hili unalitolea kauli gani?
Ikijitokeza namna hiyo kazi kufanyika chini ya kiwango ambayo huwa inajitokeza mara chache, kwanza mkandarasi lazima arudie kazi hiyo kwa gharama zake mwenyewe, na kama ni consultant yuko pale lazima asimamie kazi hiyo marudio kwa gharama zake zenyewe. Kunakuwa na vipengele kwenye mkataba ambavyo vinambana. Ndio maana hata mradi ukikamilika kunakuwa na muda wa uangalizi wa mkandarasi, mara nyingi inaweza kuwa mwaka mmoja mpaka miaka 3. Mfano kwa miradi ya design and build ambayo na design, mkandarasi mwenyewe lazima aangalie mradi huo kwa miaka 3. Kwa katika kipindi kile, kwanza awamu ya kwanza anapomaliza na mnafanya ukaguzi kuona kama kuna kasoro zozote, na anaelekezwa azirekebishe. Na pia katika kipindi kile cha uangalizi mwaka mmoja mpaka miaka 3, unakuwa pia na ukaguzi unafanyika kuhakikisha kwamba kama kuna kasoro yoyote inajitokeza katika kipindi hicho, mkandarasi anarekebisha kazi hiyo kwa gharama zake.
Nini mustakabali wa hizi barabara za Kilwa Road pamoja na Sam Nujoma ambazo dhahir shahir zimejengwa chini ya kiwango? Na nini mustakabali vile vile wa wale wahandisi ambao wametoka kwenye wizara yako walikuwa wanasimamia mradi huu,
Utakumbuka kwa mfano kwa Kilwa Road mkandarasi alirudia kazi ile kwa gharama zake mwenyewe.
lakini bado barabara ina mushkil?
Sasa hivi ninachoweza kusema sasa, inaweza ikawa ni ile normal wear and tear ambayo marekebisho yanatakiwa sasa yafanywe na baada ya kipindi kile yafanywe na wakala wa barabara.
Na ya Sam Nujoma?
Sam Nujoma na yenyewe muda ule uangalizi wa mkandarasi umeshapita. Kwa hiyo barabara pia baada ya muda huwa zinahitaji matengenezo. Kwa hiyo kasoro zinazojitokeza baadaye zinatakiwa sasa zitengenezwe kwa utaratibu wa kawaida, na ndio maana tunazo fedha za mfuko wa barabara kwa ajili ya kuziangalia. So barabara kila wakati zinakuwa zinapitisha magari mazito, kwa hiyo baada ya muda fulani tunategemea kwamba lazima marekebisho ya mara kwa mara yafanyike kwenye barabara hizo.
Kitaalam, barabara iliyojengwa kwa ubora au kwa viwango vinavyotakiwa inaweza ikatumika kama ilivyo kwa kipindi gani kabla haijaanza kufanyiwa marekebisho au matengenezo madogo madogo?
Kwa barabara niseme kwamba huwa tuna design kwa standard zetu barabara ikae miaka 20, lakini sio kwamba miaka 20 yote usifanye matengenezo hata ya kawaida, haya tunaita routine maintenance, lakini miaka 20 bila kufanyia matengenezo makubwa kwa maana ya ukarabati au matengenezo makubwa. Lakini matengenezo madogo madogo kwenye barabara yanakuwepo, hasa hizo tunaita routine maintenance, lakini design inakuwa ni miaka 20 kabla kwa barabara kuhitaji kujengwa upya.
Umezungumzia hapo awali mikakati ambayo mmeiweka katika suala zima la kupunguza foleni katika miji mikuu hapa nchini, hususan Dar es Salaam ambalo tatizo limekuwa sugu sana. Hizi barabara za mchepuko, feeder roads, mnazipa nafasi gani katika hilo?
Hizo tunazipa umuhimu sana hizi barabara za hizi feeder roads, na ndio maana tunaendelea kuzijenga. Utaona kwa mfano hivi karibuni tumekamilisha kujenga barabara kutoka Tangi Bovu kule Samaki wa Bichi kwenda Goba, na pia Goba kwenda Mbezi Mwisho, lakini pia ziko katika maeneo mbalimbali kama kutoka Tabata kwenda Tabata Dump, Kigogo, maeneo ya Kigogo huko tumejenga barabara za mchizo za feeder roads. Lakini sasa hivi tuna design pia au kutoka kwa mfano Banana Kinyerezi mpaka Kifuru ambayo itakuja kutokea Morogoro Road, na pia sasa hivi tunajiandaa kujenga barabara kutoka Makongo hapo kutoka chuo cha ardhi Makongo mpaka Goba, lakini pia kutoka Wazo Hili mpaka Goba. Kwa hiyo barabara hizo tunazipa umuhimu, lakini pia tuna design kitu kinaita Outer Ring Road ambayo itaanzia Bunju, itapita Morogoro Road, afu itapita mpaka Pugu. Kwa hiyo zote hizo ni juhudi za kupunguza msongamano wa magari katika jiji la Dar es Salaam. Lakini niongezee tu kwenye jiji la Dar es Salaam pia tunao miradi kama ya flyover. Utaona pale Ubungo tumeshaanza kujenga flyover, pale Tazara tumeshaanza kujenga flyover, lakini hivi karibuni tutaanza kujenga interchange ambayo ni barabara za juu eneo la Ubungo. Tena zimeshaitishwa na mkandarasi wamejitokeza na tathmini imeshakamilika. Kwa hivi karibuni atapatikana mkandarasi wa kujenga barabara za juu katika makutano ya Ubungo ambayo itakuwa na level 3. Magari yatapita chini, mengine level ya katikati, mengine level ya juu. Lakini kama nilivyosema kwenye miradi ya BRT pia tutajenga flyover maeneo ya Chang'ombe kule Uhasibu, lakini tunajiandaa pia kujenga daraja jipya la Selander ambalo litaanzia Coco Beach kupita baharini mpaka maeneo ya Aga Khan. Kwa hiyo kuna miradi mingi ambayo tumeshaiplan kwa ajili ya kupunguza msongamano wa magari katika jiji la Dar es Salaam, ikiwa ni pamoja na expressway ya kutoka Dar es Salaam mpaka Chalinze ambayo na yenyewe iko katika maandalizi. Tunategemea kujenga njia ya barabara 6 kutoka Dar es Salaam mpaka Chalinze ambayo sasa kwa plani ya sasa hivi itapitia kwenye daraja, itaanzia bandarini, itapita kwenye daraja la Nyerere kule Kigamboni, itazunguka Mbagala, itapita maeneo ya katikati ya Kisarawe na Pugu, alafu na kwenda mpaka Chalinze. Na yenyewe itakuwa na flyovers nyingi, flyover kama 6 hivi. Kwa hiyo tunayo miradi mingi ambayo tumeplan sambamba na hizo feeder roads kwa ajili ya kupunguza msongamano wa magari katika jiji la Dar es Salaam.
Miradi hii itakwenda sanjari
Inakwenda sanjari ndio.
na mpango ni kukamilika lini? Lini mnategemea kukamilisha miradi hii ili adha iwatoke wakazi wa Dar es Salaam na maeneo mengine?
Niseme kwa mfano hii ya Tazara ambayo tayari ujenzi unaendelea, ni mradi wa miaka 3, umeanza mwaka jana mwishoni, kwa hiyo utaendelea mpaka kwenye 2018 huko. Lakini Pugu Interchange tukianza yenyewe itaenda mpaka kwenye 2019 huko. Kwa hiyo inaenda itakamilika kwa nyakati tofauti tofauti. Lakini mingi kufikia kwenye mwaka 2020 miradi mingi hii ambayo iko kwenye pipeline itakuwa imeshakamilika.
Turudi nyuma kidogo nikurudishe, kwa sababu haya ni malalamiko ambayo tumeyapokea sana kutoka kwa wananchi. Wanasema mkandarasi kurudia yule ambaye amejenga barabara chini ya kiwango au daraja chini ya kiwango, kurudia ile kazi haitoshi peke yake kupewa adhabu hiyo kama ni adhabu. Lakini hawa wa upande wa serikali nao wanachukuliwa hatua gani? Kwa sababu baada ya usimamizi ule na kile ambacho kimefanyika pale, wanachukuliwa wanapelekwa sehemu nyingine. Hili Katibu Mkuu unalizungumziaje?
Kwa upande wa serikali, kama ikithibitika kwamba kuna mhandisi labda wa wizara au wa wakala wa barabara au taasisi nyingine amehusika katika kwa namna moja au nyingine Kazi iwe chini ya kiwango, na anachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria na taratibu, na
Wapo ambao wamechukuliwa hatua,
inaweza ikapelekea hata kufutwa usajili wake au hata kufukuzwa kazi.
wapo ambao.
Wapo hatua huwa zinachukuliwa.
Moja ya jambo linalosababisha uharibifu mkubwa wa barabara ni magari yenye uzito mkubwa kupita kwenye maeneo ambayo hayaruhusiwi. Tuna kitengo cha mizani. Nini nafasi ya kitengo hiki katika kuhakikisha hilo halitokei?
Ni kweli tumeweka mizani katika maeneo mbalimbali katika mtandao wetu wa barabara. Lengo lake ni hiyo kudhibiti uzito wa magari yanayopita.
Wanafanya hivyo?
Wanafanya, kuna udhibiti wa hali ya juu. Kwa hiyo kwenye hilo naweza kusema kwamba tunafanya vizuri, kwa sababu sheria zetu ziko very strict kwenye nani hiyo, kwa gari ikizidisha uzito anapigwa fine. Na nikupe mfano tu, kwa mfano gari likipita kwenye mizani bila kupima labda likatoroka, faini yake huwa ni kubwa sana, dola 2,000. Kwa hiyo kwa wasafishaji wanaojua hawezi hata kuthubutu kukwepa kupita kwenye mizani, kwa sababu kamatwa faini yake huwa ni kubwa sana. Kwa hiyo hilo tunalisimamia sana, ingawa kuna changamoto zake. Tunao wafanyakazi baadhi ambao si waaminifu katika mizani, lakini na hilo tunalifuatilia kudhibiti, kuhakikisha kwamba hakuna magari yanayopita bila kupima au kuhakikisha kwamba hakuna udanganyifu katika mizani.
Nakumbuka Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli katika moja ya ziara zake alikemea hilo swala la wafanyakazi wasiokuwa waaminifu katika kitengo cha mizani ambao wanajihusisha na swala la rushwa. Unaridhika sasa hivi? Unaweza kusema kwamba pamoja na kwamba unasema kuna changamoto, lakini unaridhishwa hivi sasa na utendaji wao wa kazi?
Sasa hivi hali kwa kweli imebadilika kwa sababu wengi walifukuzwa tukabidi tuajiri au waajiri wafanyakazi wapya kwenye mizani, lakini pia tunafanya ufuatiliaji kuhakikisha kwamba wakati mwingine ufuatiliaji wa kushtukiza ili kuangalia utendaji kazi katika mizani, lakini pia tumeshaanza kujenga mpaka na kamera kwenye mizani mbalimbali. Kwa mfano sasa hivi nikiwa hata ofisini kwangu naweza kuona kinachotokea kule Vigwaza. Tumefunga pia na Horohoro kule Tanga na Sirari kule mkoa wa Mara. Nataka tu extend kwenye mizani yote kuhakikisha kwamba tumefunga kamera.
Kwa nini mmeanzia kwenye maeneo hayo? Yalikuwa ndio maeneo sugu.
Tulianza kama pilot, lakini sasa hivi tuna roll out kwenda kwa nchi nzima. Nataka katika mizani yote tuweze kuona tukiwa sisi wizarani, TANROADS, lakini na bodi ya mfuko wa barabara. Kwa hiyo tunaweza tukaona kinachotokea, na hiyo itasaidia sana kudhibiti vitendo vya udanganyifu katika mizani.
Lakini pamoja na kwamba hili swala la ujenzi wa reli haliko kwako moja kwa moja, lakini kwa sababu ni wizara moja, huoni kwamba ujenzi au uboreshaji wa njia ya reli unaweza ukapunguza ile tatizo la magari kupita kwenye na mizigo mikubwa kwenye maeneo ambayo hawatakiwi kupita?
Ni kweli mpango wa serikali wa kujenga reli mpya kwa standard gauge itasaidia sana kupunguza pressure kwenye barabara. Sasa hii magari yanatoka kwenye bandari ya Dar es Salaam kwenda mikoa mbalimbali na nchi za jirani ambazo hazina bandari, zaidi ya 99% ya mzigo wote unapita kwenye barabara, na huo unachangia sana katika uharibifu wa barabara zetu. Kwa hiyo uboreshaji wa reli utasaidia sana kufanya barabara zetu zidumu. Kwa hiyo hata hiyo miaka 20 tunasema kwamba tuna design barabara zidumu kwa miaka 20. Kama ukiona mzigo mkubwa kama huo ambao unapita sasa hivi, wakati mwingine unaweza kukuta kwamba sio rahisi ukafikia kipindi hicho kabla hujaanza kufanya matengenezo makubwa. Kwa hiyo ujenzi wa reli mpya standard gauge itasaidia sana kunusuru barabara zetu.
Naam, kama ndio kwanza umejiunga nasi, hiki ni kipindi cha Tunatekeleza kupitia hapa TBC1. Nasema karibu sana. Tuko katika udhamini wa TANAPA, TANESCO pamoja na NSSF. Hii leo hapa studio naye Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi pamoja na Mawasiliano, Mhandisi Joseph Nyamhanga. Karibu jumuike nasi.
Twende kwenye swala la majengo. Katika miaka ya nyuma imeshuhudiwa majengo kuporomoka, wakati Tanzania inasifika barani Afrika kuwa na wahandisi ambao wamebobea katika fani hiyo. Tatizo liko wapi?
Tatizo naweza kusema kubwa majengo ambayo yanaanguka, niseme kwa mfano, bahati nzuri majengo ya serikali ambayo tunasimamia sisi kupitia wakala wa majengo ya serikali TBA, hatujapata tatizo hilo, lakini developers binafsi hasa mengi ambayo yanaendelezwa, yani uendelezaji binafsi, tunakuta tunashuhudia majengo hayo ya kuporomoka ni kwa kutofuata taratibu na sheria, kanuni na taratibu za ujenzi, kwa maana kuajiri wataalamu wenye ujuzi wa kutosha katika shughuli hizo, lakini pia usimamizi wa wale developers kutosimamia kwa karibu kuhakikisha kwamba vifaa vinavyotumika kwa ajili ya ujenzi ni vina uimara wa kutosha. Unaweza kukuta kuna udanganyifu, labda simenti haiwekwi ya kutosha, kwa hiyo inapelekea tatizo hili kutokea. Kwa hiyo cha muhimu ni kuwa sasa developers binafsi kuhakikisha kwamba wanatumia wataalamu katika ujenzi wa majengo mbalimbali. Watu wengi unaweza kukuta kila mtu ameshakuwa mhandisi, ana nyumba yake, anaenda anapima bila vipimo vyovyote vya kitaalamu, anaanza kujenga. Hasa majengo ya ghorofa ni lazima kufuata taratibu zote za ujenzi kuhakikisha kwamba kwanza lazima ufanye utafiti wa udongo vizuri, halafu pia udesign michoro ile iandaliwe vizuri kwa ajili ya ujenzi, lakini pia kuhakikisha kwamba unatumia vifaa vya ujenzi vyenye ubora, vitu kama nondo, lakini pia na kusimamia kuhakikisha kwamba kazi hiyo inafanyika vizuri wakati wa utekelezaji wenyewe.
Wizara haina role yoyote ambayo inatakiwa katika hilo.
Kwa wizara, kwa sababu inasimamia shughuli za kihandisi, tunazo bodi mbalimbali. Kwa mfano bodi ya usajili wa wahandisi, wajibu wake unakuwa ni kuhakikisha kwamba watu wanaofanya kazi kwenye wahandisi ambao wanafanya kazi kwenye miradi mbalimbali wamesajiliwa na bodi, lakini sasa inakuwa sio jukumu lake kufanya usimamizi wa siku kwa siku. Kwa hiyo wanapita kuhakikisha kwamba katika miradi hiyo, miradi mbalimbali inayotekelezwa na simamiwa na wahandisi waliosajiliwa. Lakini pia tuna hiyo Architects and Surveyors Registration Board, kwa maana ya bodi ya usajili wa wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi. Kwa hiyo bodi hiyo nayo huwa inapita kujiridhisha kwamba watu ambao wanafanya kazi katika miradi mbalimbali wamesajiliwa na bodi hizo. Lakini jukumu la usimamizi wa siku kwa siku linakuwa bado linabaki kwa mwenye mradi, kama ni serikali, kama ni taasisi ya umma au kama ni mwekezaji binafsi. Yeah.
Naona tupate mapumziko mafupi. Tukirejea tutakuja kuzungumza kuhusu ujenzi wa nyumba za wafanyakazi watumishi wa umma au watumishi wa umma, lakini vile vile majengo ya serikali, ofisi za serikali. Haya, naona kuna hitilafu kidogo hapo. Tuendelee. Kilio kikubwa cha watumishi wa umma nchini ni kutokuwa na makazi bora. Wizara yako imejipangaje katika kuondoa kilio hiki cha watumishi wa umma?
Nashukuru kwa swali hilo. Tunao wakala wa majengo ya serikali ambao wana majukumu kwa sasa hivi, wana majukumu aina mbili. Kwanza kusimamia ujenzi na matengenezo ya nyumba za serikali. Nyumba za serikali zinajumuisha nyumba za viongozi mbalimbali, mawaziri, makatibu wakuu, majaji na kadhalika. Lakini pia maofisi ya serikali, kusimamia ujenzi au kutoa ushauri wakati wa ujenzi. Lakini pia TBA sasa inajenga nyumba za kibiashara kwa kutumia mikopo ya kibiashara, kwa sababu kuna fedha za kutosha kwa ajili ya kujenga nyumba za umma. Kwa hiyo wanajenga nyumba kwa kutumia mikopo kwa ajili ya kuwauzia watumishi wa umma.
Mfano wa mradi unaoendelea sasa hivi ni mradi wa nyumba za kwa ajili ya watumishi wa umma eneo la Bunju hapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia wanajenga nyumba za, wamejenga maeneo mbalimbali kama ni magorofa. Kwa mfano kule Arusha sasa hivi wamekamilisha jengo moja pale Arusha, na Dar es Salaam hapa Ada Estate. Kwa hiyo tunao miradi mbalimbali ambayo inasimamiwa TBA kwa ajili ya makazi ya watumishi wa umma pamoja na kuwauzia. Zingine ni kwa ajili ya makazi, lakini zingine kwa ajili ya kuwauzia watumishi wa umma. Lakini kwa upande wa maofisi mara nyingi tunakuwa involved kwenye kushauri, wakati mwingine TBA kujenga majengo moja kwa moja kwa ajili ya matumizi ya ofisi. Lakini sasa hivi utakumbuka kwa mfano TBA wanajenga hostel hapa maeneo ya Mlimani City kwa ajili ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kuna bloku 20 zinajengwa pale ambazo zina uwezo wa kubeba wanafunzi 3840. Lakini pia sasa hivi wanajenga pia nyumba za wananchi eneo la Magomeni Quarters ambayo itaweza magorofa ambayo yataweza kuchukua wananchi 644. Kwa hiyo ni mojawapo ya miradi ambayo inaendelea, lakini pia tunajiandaa kupitia TBA pia kuanza kujenga nyumba Dodoma na maeneo mbalimbali nchini. Dodoma hasa kwa vile serikali inahamia sasa Dodoma, kwa hiyo nataka tuweke mkazo mkubwa sasa hivi kujenga nyumba, maofisi pamoja na nyumba za kuishi watumishi wa umma Dodoma.
Watumishi wa umma wako, kuna idadi kubwa, na hiyo miradi ya ujenzi wa nyumba ambazo umesema zitakuwa za makazi na zingine watauziwa watumishi, mnategemea kuwafikia watumishi wangapi au watumishi wangapi ambao watapata fursa ya kupata hizo nyumba, kwa sababu miradi ulioitaja inaonekana kuwa michache kidogo.
Mradi ambao tunao wa nyumba za watumishi wa umma tunalenga kwa awamu ya kwanza kujenga jumla nyumba 10,000. Kwa hiyo zinaweza ikafikia watumishi 10,000. Sio nyumba nyingi ukilinganisha na idadi ya watumishi wa umma, lakini pia tunaangalia na uwezo wa TBA kujenga nyumba nyingi. Lakini wako wadau wengine kwa National Housing nao wanajenga nyumba, lakini wao probably wanalenga na ni kubwa zaidi ya watumishi wa umma, hata watu binafsi. Lakini hili linahitaji ushirikiano wa wadau mbalimbali, yani sambamba na TBA.
Tuje sasa kwenye viwanja vya ndege. Tuanzie jijini Dar es Salaam kwenye kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius Nyerere. Hatua gani ambacho ujenzi huu au mradi huu umefikia mpaka sasa na tunategemea kinakamilika lini?
Asante sana. Sasa hivi tunao mradi mkubwa kwenye kiwanja cha ndege cha Julius Nyerere Dar es Salaam, ambao ni upanuzi wa jengo la tatu la abiria ambao maarufu kama Terminal 3, na jengo hilo litakuwa na uwezo sasa hivi uwezo wa uwanja ule JNIA ni abiria milioni 1.5 kwa mwaka. Kwa hiyo jengo hilo jipya ambalo linajengwa sasa hivi litakapokamilika litakuwa na uwezo sasa wa kubeba, litaongeza uwezo wa uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere kutoka kuhudumia abiria milioni 1.5 mpaka abiria milioni 6 kwa mwaka. Kwa hiyo tunaona kwamba uwezo utaongezeka mara 6. Ni mradi mkubwa, sasa hivi umefikia asilimia 65, na tunategemea kwamba mradi huo utaweza kuwa umekamilika kufikia mwishoni mwa mwaka 2017 au mwanzoni mwa mwaka 2018.
Na maeneo mengine kama makao makuu jijini Dodoma.
Dodoma hivi karibuni tumefanyika upanuzi wa uwanja ule kwa maana ya kuongeza runway ile ya barabara ya kuruka na kutua ndege. Sasa hivi imefikia kilomita 2.5, mwanzo ilikuwa kilomita 1.8. Kwa hiyo ina uwezo wa kutua ndege kubwa kidogo ukilinganisha na hapo awali. Hata hizi ndege mpya zilizonunuliwa Bombardier KQ400 naweza zikatua pale kwenye uwanja wa Dodoma. Kwa hiyo umeboreshwa kiasi kubwa. Lakini mpango wa muda mrefu pia ni kujenga uwanja wa kimataifa pale Dodoma eneo la Msalato. Kwa hiyo ni mradi uko kwenye maandalizi, lakini angalau sasa hivi tunao uwanja ambao umeboreshwa pale Dodoma ambao unaweza kuhudumia ndege za size ya kati.
Tukija kwenye uwanja wa ndege wa Mwanza, lakini vile vile KIA, Mna mpango wowote wa kuboresha viwanja hivyo ambavyo vimekuwa vikitumika sana kwa wageni wanaokuja kutembelea Tanzania, hususan watalii?
Ni kweli kwa Mwanza, uwanja wa ndege wa Mwanza hivi kuna mradi ambao unaendelea wa kupanuza uwanja ule kuweza kuhudumia ndege kubwa, lakini pia na kujenga jengo jipya la abiria, maana jengo lililopo sasa hivi ni dogo. Kwa hiyo mradi huo unaendelea. Kuna kipindi mkandarasi alisimama kidogo, lakini sasa hivi ameshaanza kazi, kwa hiyo anaendelea na kazi. Na KIA pia kuna shughuli za upanuzi hasa maeneo ya maegesho kwenye uwanja wa ndege wa KIA. Lakini sasa tunayo miradi mingine pia ya viwanja vya ndege ambayo inaendelea. Utakumbuka uwanja wa ndege wa Tabora pamoja na Kigoma iliboreshwa karibuni kwa kujengwa kiwango cha lami, lakini sasa hivi kuna taka twende awamu ya pili katika kuboresha uwanja wa ndege wa Tabora na kujenga jengo jipya la abiria na kuweka runway ya pili pamoja na uwanja wa ndege wa Kigoma. Lakini sasa hivi pia kuna kazi inafanyika ujenzi wa uwanja mpya wa ndege wa mkoa wa Geita. Lakini tunajiandaa pia kupanua. Tumefanya design ya viwanja 11 vya mikoa mbalimbali, viwanja 11. Lakini sasa hivi tunajiandaa kuanza kujenga kufanya kuboresha viwanja 4 katika hivyo 11. Mmoja wapo ni Mtwara, Musoma, Iringa na Songea. Lengo ni kwamba maeneo mengi nchini yaweze kufikika kwa ndege kuanzia kaskazini, kusini, magharibi na mashariki, na pia hata ukanda wa kati, ya mikoa ya kati kama Dodoma. Ili tuweze kwenda na kasi ya ununuzi wa, na kwamba serikali ya awamu ya tano imeanza kununua ndege mpya. Kwa hiyo sasa hivi ni lazima tuboreshe viwanja vya ndege vyote ili ndege ziweze kutua katika maeneo mengi nchini. Kuna viwanja ambavyo vimeshaboreshwa tayari kama Bukoba, lakini pia niseme hivi karibuni zimefunguliwa zabuni na uchambuzi najua kama umeshakamilika kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa ndege wa Sumbawanga kwa kiwango cha lami. Nadhani kufikia mwezi ujao makandarasi watakuwa mwezi huu makandarasi watakuwa wameshapatikana na ujenzi unaweza kuanza Disemba. Lakini pia ujenzi wa uwanja wa ndege wa Shinyanga kwa kiwango cha lami nako mkandarasi tathmini ya zabuni imeshakamilika, kwa hiyo wakati wote, yani kuanzia mwezi Disemba ujenzi utaanza. Kwa hiyo utaona kuna mipango mikubwa sana na tunaenda kwa kasi kubwa sana kwenye kuboresha viwanja vya ndege mbalimbali hapa nchini.
Unaionaje Tanzania katika miundombinu katika miaka 10 inayokuja?
Kwa kweli nchi itakuwa imepaa, tutakuwa tuko mbali kwenye miundombinu, kwenye barabara tuseme miaka 4 5 ijayo tutakuwa tumeunganisha mikoa yote kwa barabara za lami, na nchi jirani tumeshaziunganisha kwa barabara za lami tayari, lakini tukawa tumeboresha pia miundombinu ya barabara katika miji mbalimbali. Dar es Salaam nimeshataja miradi, lakini pia tutaenda kwenye mikoa mingine hata Mwanza. Unapozungumza mkoa pale Mwanza mjini, sasa hivi tuna upanuzi wa barabara kutoka Mwanza mjini kwenda uwanja wa ndege wa Mwanza pamoja na daraja la waenda kwa miguu pale Furahisha. Lakini pia Arusha tuna mradi mkubwa ambao unaendelea wa kupanua barabara kutoka Arusha mjini mpaka Tengeru, lakini pia na bypass ya kilomita 42 pale Arusha. Lakini na Dodoma sasa, kwa sababu tunahamia Dodoma, tuna mipango mingi ya kuboresha barabara katika manispaa ya Dodoma, ikiwepo na ring roads za kuzunguka katika manispaa ya Dodoma. Lakini kama nilivyosema, na kwa viwanja vya ndege tunaendelea kuboresha. Kwa hiyo kama unazungumzia miaka 5 au 10 ijayo tutakuwa tumeshafika mbali kwenye eneo hilo.
Kuna hili swala la vivuko. Kumekuwa kuna malalamiko ya vivuko vibovu, lakini pia maeneo ambayo watu wanasubiria hivyo vivuko. Mikakati gani ambayo mmeweka katika kuboresha hivi vivuko? Kwa sababu tukianzia na kivuko cha Kigamboni, hili ni eneo ambalo kunakuwa kuna watalii wengi sana wanakwenda kutembelea maeneo hayo, lakini mazingira ya kile kivuko pale, lile eneo ambalo watu wanasubiria sio mazuri, hayaridhishi. Mmeweka mpango gani katika kuboresha vivuko kama hicho cha Dar es Salaam, lakini maeneo mengine?
Asante sana mtangazaji.
Kwenye eneo la vivuko na lenyewe ni eneo ambalo tunalitilia mkazo sana, serikali inatilia mkazo kwa kivuko cha Magogoni kwenda Kigamboni. Hivi karibuni tumekamilisha ukarabati wa kivuko kikubwa cha MV Magogoni ambacho kinaweza kubeba abiria 2000 na magari 60. Lakini awali tulikuwa tumesha karabati pia kivuko kile kingine cha MV Kigamboni. Lakini sasa hivi serikali inajenga kivuko kipya ambacho tunategemea kitakamilika mwezi Disemba, ambacho kitakuwa kivuko cha tatu kwa ajili ya kutoa huduma kati ya Magogoni na Kigamboni, na hiki kitakuwa ni kivuko cha tani 170 chenye uwezo wa kubeba abiria 800 na magari 22. Kwa hiyo ikamilika tutakuwa na vivuko vitatu pale, kwa hiyo tutaboresha huduma katika eneo hili. Kisambamba na hilo, najua TEMESA wamesha, kwa maana wakala wa ufundi na umeme wameshatangaza zabuni kwa ajili ya upanuzi wa eneo lile la hasa upande ule wa Kigamboni ambalo ni finyu, eneo la kusubiria abiria, lakini pia na kuboresha mfumo wa kukata tiketi. Nataka watu waweze kukata hata tiketi za msimu kuliko kukata tiketi kila siku. Kwa hiyo nitumie nafasi pia kuhimiza TEMESA wakazane kuboresha mfumo ule. Tuna mfumo wa kielektroniki lakini unatakiwa uboresho zaidi wa kisasa ili kuweza kutoa huduma bora zaidi kwa wananchi. Lakini katika maeneo mengine nchini pia hivi karibuni tumekamilisha kivuko kipya kwa ajili ya mto Pangani ambacho kimeshaanza kufanya kazi kule Pangani. Lakini pia sasa hivi TEMESA wameshatangaza zabuni kwa ajili ya ununuzi wa kivuko kipya kwa ajili ya eneo la Kigongo Busisi kule mkoani Mwanza ambacho kitakuwa tani 250, kwa kitakuwa na uwezo wa kubeba abiria 1000 na magari 44. Kwa hiyo itafanya kuwa na vivuko vinne pale katika eneo la Kigongo Busisi ili kuboresha huduma ya eneo hilo. Ingawa pia serikali ina mpango wa kujenga daraja la kuunganisha Kigongo na Busisi ambayo itakuwa na urefu wa takriban kilomita 3.2. Lakini katika maeneo mengine nchini pia tegemea kununua boti kwa ajili ya kivuko cha Pangani, lakini boti nyingine, boti tatu zitakuwa mshaanza taratibu hizo. Ingine tutapeleka Utete kwa sababu kivuko kilichokuwa kinatumika pale Utete maji yamepungua pale katika mto, kwa hiyo hakiwezi kufanya kazi, maana tupeleke boti ndogo. Lakini pia kivuko kingine kwa ajili ya kusaidia eneo la Kilambo katika mto Ruvuma kule Mtwara. Lakini tunaendelea pia na ukarabati wa vivuko mbalimbali nchini. Takumbuka hata mwaka huu mwezi wa kwanza mwishoni kivuko cha Kilombero kilizama, lakini tulikarabati ndani ya muda mfupi na kinaendelea kutoa huduma. Ingawa bahati nzuri pia ujenzi wa daraja ya Kilombero pale unaendelea vizuri, kwa hiyo ambayo inatarajiwa likamilike mwishoni mwa mwaka huu na kuanza kutumika mwishoni mwa Disemba au mwanzoni mwa Januari, lakini tunahakikisha kwamba kwa sasa hivi huduma ya kivuko inaendelea vizuri. Tunavyo vivuko vingine vingi, kwa mfano ndani ya Ziwa Victoria tuna na mkoa wa Mwanza, Geita huko na Mara na pia Ukerewe huko tuna vivuko vingi, na tunahakikisha kwamba tunavihudumia ipasavyo kwa kufanya matengenezo na vinakuwa salama na ni salama kwa ajili ya abiria.
Na vinakuwa salama kwa ajili ya abiria. Kazi za wizara na hasa eneo hili la ujenzi ni nyingi. Mbali ya haya, hizi changamoto ambazo tumezitaja za baada ya wakandarasi, baadhi ya wakandarasi kufanya kazi chini ya kiwango au kutofuata mikataba, kwenda kinyume na mikataba, ni changamoto gani nyingine ambazo mnakumbana nazo katika utendaji wenu wa kazi?
Nashukuru sana mtangazaji. Kama ulivyoona tunayo miradi mingi, na kwa mfano kwa upande wa barabara tu utakuta miradi ambayo inaendelea ni karibu miradi zaidi, karibu miradi 98 au 100. Kwa hiyo kwa kila mwezi kwanza usimamizi, lakini kwa kila mwezi tunapokea hati za malipo nyingi kutoka kwa makandarasi mbalimbali. Kwa hiyo wakati mwingine huwa inafikia mahali tunadaiwa, lakini nishukuru tu kwa miaka ya karibuni kwa toka serikali ya awamu ya tano ingie madarakani tunapata fedha kila mwezi. Kwa hiyo changamoto hiyo imepungua kwa kiasi kikubwa, lakini siku za nyuma kuna kipindi tulikuwa na madeni makubwa Malimbikizo makubwa ya madeni ya makandarasi na wahandisi washauri, lakini bahati nzuri sasa serikali imeanza kutokana na kuboreshwa kwa makusanyo na pia kudhibiti matumizi yasiyo lazima. Kwa hiyo kiasi kubwa tumeanza tatizo hili limepungua. Kwa hiyo kwa miradi, utekelezaji wa miradi siku za nyuma ilikuwa ndio changamoto kubwa, ya sasa hivi imekuwa addressed. Lakini kwenye barabara kwa mfano tuna tatizo kama hilo la ajali za barabarani katika barabara zetu. Ingawa msuala la ajali za barabarani au la usalama barabarani linahusisha wadau wengi, sio wizara peke yake, kuna jeshi la polisi, kuna SUMATRA na kadhalika. Kwa hiyo lakini hii ni mojawapo ya changamoto kubwa. Na hilo la uzidishaji wa uzito, kwa magari kuzidisha uzito na kwa kusababisha barabara kuharibika kabla ya muda ule uliopangwa. Lakini tunalo tatizo pia watu kuvamia maeneo ya hifadhi ya barabara. Kwa hiyo tunalazimika kulipa fidia kubwa wakati wa tunapotekeleza miradi.
Asante sana Mhandisi Joseph Nyamhanga kwa kuja katika studio za TBC na kushukuru sana na kukaribisha tena.
Nashukuru sana.
Na ndivyo tunavyokamilisha kipindi cha Tunatekeleza kwa siku hii ya leo.
Nashukuru sana.
Ni washukuru tu kwa wale wote ambao wameshiriki kwa namna moja au nyingine kukuletea kipindi hiki pamoja na wadhamini wetu TANAPA, TANESCO pamoja na NSSF. Naitwa Asia Muhidin, nasema kila laheri. Asante.
Ya, nashukuru sana.
Asante.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana. Nilalapo nakuota wewe, niamkapo ni heri mama we.
Kipindi hiki cha Tunatekeleza kimeletwa kwenu kwa udhamini mkubwa wa TANESCO, TANAPA na NSSF.